Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha.
Mm.
Bado tupo katika kitabu cha Yohana, tunaangalia utangulizi wa wiki nzima hii, na siku ya jana tuliona mada inayojirudia ya kuamini, kuamini au kutokuamini, na tukaona namna gani ambavyo neno imani ni kitenzi pisteo kwa Kigiriki,
Mm. Mm. Ya kuamini, kutoamini. Mm. Utiifu.
utiifu katika kile unachokiamini,
Mm. Yule unayemwamini.
yule unayemwamini, yule unayemwamini, utiifu.
Utiifu.
Sio tu neno ishie mdomoni kwamba naamini alafu hakuna utii.
Ah. Ah.
Hapana, unahitaji utii.
Mm.
Na sasa siku ya leo tunaenda kuangalia mada nyingine inayojirudia siku ya Alhamisi, utukufu.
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 Mm.
Basi tuombe.
Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tuko tayari kufundishwa na wewe.
Mm. Mm.
Tuongoze katika kipindi hiki tena siku ya leo, tukauone utukufu wako.
Mm.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Mm. Amina.
Yohana 17 fungu la kwanza hadi la 5.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imefika,
Mm. Mm. Mm.
saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Mm.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mm. Mm.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Mm.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Mm. Mm. Ndio maana yake nini hiyo sasa?
Tumuulize Yohana.
Tumuulize Yohana.
Tumuulize Yohana.
Utukufu unamaanisha nini?
Utukufu anamaanisha nini?
Eti unitukuze mimi, inamaanisha nini? Baba, saa imefika, mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze kwa utukufu ule ambao tulikuwa nao wote kabla hata ulimwengu kuwako.
Ule.
Mm. Na maana gani? Yaani hapo sielewi bana. Sasa unajua kwa nini? Inachanganya kidogo kwa sababu gani? Tunapokaa na kutafakari habari ya neno utukufu, udhihirisho
Udhihirisho.
wa mtu yupo, anasema utukufu. Naye neno alifanyika mwili, vitu vyote vilifanyika. Kwa hivyo mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, kwamba kazi zake alizozifanya uumbaji ulimdhihirisha, udhihirisho ule. Yeye ni nani? Yeye ni muumba.
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni Muumba.
Kiti hiki kinadhihirisha aliyetengeneza, yeye ni ana akili. Ana akili, ni mbunifu, naweza nikaegemea namna hii nini, utukufu wa fundi aliyetengeneza hivi, ndio hivyo. Sasa huu utukufu aliokuwa nao hata kabla ulimwengu kuwapo ilikuwa ni utukufu gani? Na anasema saa hii, saa imefika udhihirishe. Piga picha, ulikuwa ni utukufu gani? Anasema huyu Yohana hajakwambia bwana, wewe nadhani kuna mahali fulani atakuwa labda umesahau kidogo. Hebu kumbuka.
Utukufu huo, nuru ile ambayo Yohana alikuwa anatuambia, na neema na kweli, amejaa neema na kweli.
Mm. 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 Mm.
Na sasa anataka aidhihirishe kwa ulimwengu uaminifu, kama tulivyokwisha kuona hapo.
Mm. Hii ni Yohana sura 17 ndio tuliyosoma maneno haya.
17 fungu la kwanza hadi la 5.
Na Yesu akiomba maneno haya yuko wapi?
Yesu akiomba maneno haya yuko zake Gethsemane, anaomba Gethsemane.
Getsemane. Mbele yake kuna nini?
Mbele yake kuna kifo kinamjia, mauti, msalaba.
Ndio utukufu, ndio utukufu.
Hauonekani utukufu hapo.
Hiyo mbona ni aibu tu.
Mbona ni aibu?
Tutamsikia anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umenisahau?
Mbona umeniacha?
Mbona umeniacha? Mbona nani? Huu ni utukufu.
Kwa kweli hauonekani kama ni utukufu.
Kidogo useme sio utukufu, maana hauonekani.
Hauonekani
Unahitaji jicho la imani.
kama unahitaji jicho la imani.
Utukufu, utukufu. Bwana Yesu alisema niudhihirishie ule utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
Ya dunia.
Sasa kwenye misingi ya dunia tulivyoangalia, aliumba. Hiki cha msalabani kilikuwepo? Yohana, wewe unaongea mambo vipi? Yaani unasomaje maandiko? Unamshuhudiaje Yesu kwa kupitia maandiko na nini? Vitu kama hivi.
Mwanzo sura ya 3, wewe ukumbuki
Nakumbuka.
kuna nini pale kilichotokea?
Mwanzo sura 3 kunatokea utengano.
Sawa, utengano. Mungu alishughulika vipi kurudisha utengano? Au waliomkimbia wako uchi?
Alisema alitengeneza uadui.
Mungu alifanyaje kumaliza uadui?
Mungu
Kwanza wako uchi, watakimbia, watasimamaje mbele ya baba yao?
aliwatengenezea nguo wakajificha kutoka katika majani
Nguo kutoka kwa nani? Yaani Mungu mwenyewe alitengenezea nguo kutoka kwa mnyama gani?
katika wanyama kondoo, chinja kondoo.
Kondoo. Sasa Yohana ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Sasa kuna neno moja nataka nilikamate.
Yohana 13
Mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Huyu ni mnyama anayetajwa, huyu mpinzani, huyu mpinga Kristo, huyu anajifananisha na Kristo lakini ni mpinga Kristo. Anasema watu ambao watamwabudu ni wale ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Haya, katika kitabu chinjwa msingi
Yohana sura ya kwanza alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
kwa dhambi ya ulimwengu.
Alichinjwa lini? Tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Kwa msingi ya dunia.
Yule kondoo aliyechinjwa ngozi ikapatikana yule. Uamuzi ulikuwa umeshapatikana, ulishafanyika tangu misingi ya dunia inawekwa, kwamba huyu mwanadamu akichemka, akiharibu, akivurunda, ili kumtoa mautini itabidi ni mwanakondoo asiye na hatia. Nitachukua, na neno akafanyika mwili, nitachukua mwili. Unasema mwanadamu, lakini kama mwanakondoo, maana huu mwili ni wa dhambi. Yeye hakuwa na dhambi, hakuwa na doa, hakuwa na hatia, ili wanaomwamini wasipotee mautini, wawe na uzima wa milele.
Wasipotee mauti, wawe na uzima milele.
Sasa Yohana 17 ndio anasema, Bwana, saa imefika kuchinjwa, nidhihirishie utukufu ambao nilikuwa nao. Ile ahadi, yale makubaliano tuliyokuwa tumeyafanya kwamba ni kudhihirishe kwa kufa msalabani. Sasa utukufu ni udhihirisho. Uumbaji ulikuwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu muumbaji, si ndio? Na pale msalabani ulikuwa ni unamdhihirishaje Mungu? Ulikuwa unamtukuzaje Mungu? Kifo cha Kristo kilikuwa kinamtukuzaje Mungu? Mungu Baba. Mungu ni mtoaji wa uzima upande wa pili wa mauti.
Zima. Sahihi kabisa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda.
Walipenda ulimwengu.
Na Yohana sura ya 13 anasema alipotambua, Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza. Kamata hiyo. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, mwanakondoo alikuwa anachinjwa wakati wa Pasaka, sio hivyo? Na sasa ndio msimu huu Yesu ndio timing ya Yesu kwenda msalabani. Anasema hata kabla, basi kabla ya siku ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika.
Imefika.
17 anasema saa imefika, anamwambia Baba. Sasa akijua saa yake imefika, atakapotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Penda upeo.
Kwa hiyo kumbe kitendo cha Kristo kwenda pale msalabani, anasema njoni niwaonyeshe, niwadhihirishie nilivyowapenda. Na unajua siku hiyo pale alipo 13 tuliyosoma, aliondoka akaenda kuwaosha miguu wanafunzi, unakumbuka? Aliwanyenyekesha. Ndio Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 anasema yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu, akajinyenyekesha, akawa mtumwa, akawa kama mtu, akawa mtu, akawa kwenye mfano wa mwanadamu, akawa mtu, akawa mtii hata mauti ya msalaba.
Hata mauti.
Yaani Yesu kifo chake pale msalabani kinaonyesha Mungu ndivyo anavyoweza kupenda namna hii hata kutoa uzima. Sawa? Uzima ambao ndio furaha yetu, amani yetu na kadhalika. Kabla ya hapo kulikuwa, kabla ya Pasaka hii ya mwisho hii, muda ulikuwa hujafika. Lakini sasa muda umefika. Na anasema ninaonyesha upendo wangu kwenu. Kwa hiyo utukufu sasa, huu utukufu sasa unaonekana vipi? Katikati ya giza kuu. Msalaba ni mahali ambapo tena shetani au adui wa Mungu na uumbaji alitafuta kuonyesha uso wake mweusi. Shamwona shetani kwenye picha. Sijui kwa nini wanatuonea, wanamchola Mwafrika.
Mapembe.
Wanamchora Mwafrika tena kama maeneo ya Sudani hivi au Mjaruo fulani. Samahani, Mjaruo kama huko hapa nani? Wapo Wajaruo weupe bwana. Shetani alionyesha uweusi wake, uadui wake, chuki yake, akawahimiza waliokuwa namchukia, walikuwa nachukia nuru, kumuning'iniza Yesu pale msalabani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ulioko gizani, akampeleka Yesu kwenye giza hilo la usiku wa manane, ili apasue mwangaza wa utukufu wake ukaangaze, uzima ukatawale. Sasa pale ni Mungu pia naye alionyesha, akamtoa hata kwa kifo hichi. Sasa unajua wakati mwingine hiki kifo cha Kristo pale msalabani kinakuwa kama kionyesha utukufu wa Mungu, ila kinaonyesha utukufu wa Yesu. Kwa sababu gani? Sasa Yesu alikuwa huko juu, anamtoa mwenzake huku chini. Anamtoa mwenzake huku chini. No, tukumbuke mwanzo nani, Yohana sura ya kwanza anasema naye neno alikuwa, twende kwenye fungu la kulali. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo hawa walikuwa na ukaribu, wana aina ya umoja kama mapacha.
Kama mapacha.
Kumtoa mwenzake ilikuwa ni udhihirisho wa upendo kwa mauti hii ya aibu
kabisa.
Hiyo ndio saa ambayo ilipangwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ataenda Pasaka ile ya Pasaka ile kama mwana kondoo anayechinjwa siku ya Pasaka, aende kutoa uhai wake usio na hila na doa na nini kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya wote wanaompokea. Sasa nikwambie, huu utukufu unaoonekana pale msalabani, dalili zake, kama unakumbuka somo lililopita la wiki hii, ishara za uungu zilianza kuonekana. Ndio maana nasema uungu kwa lugha nyingine ni upendo unaotoa uzima. Upendo unaotoa uzima ndio uungu. Sasa unakumbuka alivyodhihirisha utukufu wake, wanafunzi wakamwamini katika ile Yohana sura ya pili, harusi ya Kana. Alitengeneza divai. Wakati Mariamu anamwambia hebu tutengenezee, imeishatindika hapa, imepungua divai nini, akasema saa yangu bado. Na alipotengeneza divai, furaha ikarudi pale kwenye harusi na aibu ikatoweka. Ile ndio aina ya divai, ndio uzima ule. Alidhihirisha utukufu wake kwamba mimi nimekuja kuleta furaha, nimekuja kuleta uzima. Uzima ndani yake kuna furaha, kuna heshima, maana wangeaibika siku ile, kuna heshima Haya, sikiliza.
kabisa.
Uzima pia inamaanisha pia ni uwepo usioweza kupatikana na mauti. Ni labda yeye mwenyewe ajitoe mwenyewe, lakini uweze kumkamata. Ukisoma katika Injili ya Yohana hii sura ya 7, sura ya 8, ya 7, yuko hekaluni, anafundisha watu zogo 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 zogo, yuko wapi, yuko wapi, auawe auawe, ameshagawa watu, ameshagawa watu, yuko wapi? Anasema hakuna aliyeweza kumkamata kwa sababu saa yake ilikuwa bado.
Ilikuwa bado.
Aha. Kwa hiyo Yesu anakaa kwenye uzima, anaweza kuchagua auweke chini au asiweke. Sio kama eti unaweza kumshtukiza, wewe njoo tumkabe tumkabe. No. Haya, akiwa hekaluni sura ya 8 anafundisha watu wanatamani wamkamata, anasema hakuna aliyeweza kumkamata kwa sababu saa yake ilikuwa bado.
Bado.
13 saa inafika. Yesu anaanza kujiandaa, anawaandaa wanafunzi wake. 17 yuko tayari. Getsemani anaenda kukutana na watesi wake. Sasa niseme huu ni upendo wa hiari. Huu utukufu inaonyesha ni upendo wa hiari, anatoa uzima. Sio kwamba anaung'ang'ania ni wake wake tu. Yaani ninyi wengine mtajiju, nini? Yuko tayari kutoa kwa ajili yake. Mimi najaribu kupata picha. Naongea sana kidogo, naongea sana. Lakini hii kitu mimi nashindwa kujizuia kidogo, nashindwa kuzuia kwamba kama Yesu alivyotupatia uzima, tukiwa ndani yake tunaweza kushiriki uzima ule ule. Hakuna mtu anaweza kutuondolea.
Hakuna.
Saa ikifika na wewe ndio utakufa. Sio bodaboda anayumba kidogo unasema nakufa.
No. Ukiwa ndani ya uzima, wewe shughulika na kutoa uzima, kuhudumia watu na kutoa uzima kwa ajili ya wengi, sio kukaa unajilinda linda. Uzima Yohana, no, Paulo, naomba, nampenda Paulo, naomba nirudi tena kwa Paulo. Anasema uzima wa Kolosai sura 3, uzima wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tazama pendo la namna gani ametupa uzima usiofilisika, uzima usiotoweka, furaha isiyotoweka, amani iliyojaa. Lakini alienda msalabani akatudhihirishia upendo wake wa kutupa uzima wa namna hii sisi tusiostahili. Pendo la namna gani?
Pendo la ajabu kabisa. Ndugu mtazamaji, nadhani umeona namna gani ambavyo Kristo alidhihirisha utukufu wake katika msalaba. Unaweza kuona ni aibu, kifo cha aibu, lakini ukiangalia katika macho kiroho, hadithi kubwa ni upendo unaodhihirika, uungu ambao unadhihirisha upendo wake kwetu sisi.
Picha kubwa, hadithi kubwa hii.
Na sasa anatuita tuweze kuamini kuwa maisha yetu yamefichwa ndani yake.
Amen.
Ametupatia uzima kupitia yeye.
Ametupatia uzima. Ametupatia uzima.
Ametupatia uzima.
Kuna mtu anataka uzima hapa.
Tunataka uzima.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu hapa anamwamini Yesu uliyemtuma, maana hata ndani ya moyo wake anaona amani, anaona maisha tena katika mwangaza tofauti.
Amen.
Baba, upo ulimwengu unaweza ukaonekana ni katili, unatukatili heshima yetu, furaha yetu, tunapungukiwa mahitaji ya pale na hapa na pale, lakini kumbe kwa kumwamini mwanao tunaweza kushiriki uzima usiochuja.
Haleluya.
Baba, kampatie mtoto wako, kama ni mgonjwa kampatie uzima, kama ni mashaka kampatie uhakika, kama ni giza kampatie nuru, kaongoze maisha yake na kuturudisha tena mahali hapa, tukazidi kushiriki Baba uzima huu unaofunuliwa katika Injili ya Yohana. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji, kuna namba inapita pia hapo. Kama una swali, una dukuduku lolote, tunakaribisha pia, kuna email itakuwepo hapo. Karibu tushiriki kwa pamoja. Kesho siku ya Ijumaa tutajibu maswali yale, tutajadili maswali pale yapo makuu mawili.
Tutajadili pamoja maswali yako makuu mawili ambayo yanatusaidia kutafuna hii hadithi kubwa nyuma ya Injili ya Yohana inayomtambulisha Yesu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hii ni Maisha Kamili.